Katika eneo moja tu la kwenye kaunti ya Marsabit, wafugaji wamepoteza takriban mbuzi na kondoo 20,000 wiki iliyopita baada ya mvua kubwa kusababisha mafuriko. Robakoto, afisa wa juu wa serikali katika jimbo la North Horr, alisema mvua zimekuja wakati ambapo kuna baridi ya viwango vya juu kuliko kawaida na upepo mkali ambao ulilikumba eneo kavu la ardhi ya malisho ya mifugo.
Kama ni mvua kawaida inaweza chukua mbuzi kama ana nguvu sana, lakini hii kama kuna mbuzi iko na nguvu, hata kuna mnono yote iko ndani ilichukuliwa.
Guyo Gufu ni mfugaji katika eneo la North Horr, alijionea mizoga ya mbuzi iliyotapakaa katika eneo lote la ardhi ambalo awali lilikuwa limejaa malisho. Mbuzi wake wote 350 walikufa baada ya dhoruba.
Kwanza kabisa kitu mimi natumia mbeleni ni hiyo mbuzi tu. Niko na ngamia, lakini hata ngamia sijui, sina habari yake, hata ama ikikufa ama iko sijui.
Sehemu za Marsabit zimeshuhudia kiasi cha inchi 3.5 za mvua katika siku moja wiki iliyopita, mara mbili ya kiwango cha kila siku ambacho kilielezewa kama mvua kubwa sana kwa mujibu wa idara ya hali ya hewa Kenya. Mara ya mwisho eneo hilo kupigwa na mvua kama hizi ilikuwa ni mwaka 1998. Mafuriko yalifuatiwa na ukame kuanzia mwezi Oktoba mpaka Disemba ambao ulidhoofisha mifugo, alisema Koto, afisa tawala wa eneo.
Percentage number of animals
Asilimia ya idadi ya mifugo ambayo imekufa ikiwa ni matokeo ya ukame, tulifanya tathmini, ilikuwa takriban asilimia 40. Kiasi kilichobaki, asilimia 90 ya kile kilichobaki mifugo ilikufa kutokana na hizi mvua.
to this rainfall.
Ukame umeacha eneo kubwa la ardhi kwa halina faida kwa wanyama wakiwa wamedhoofika sana na hawauziki hata kidogo, na pia kuwaacha zaidi ya watu milioni 2 katika eneo hilo wakijitahidi kutafuta chakula.
The nomads on this end,
Wafugaji wahamaji eneo hili, mifugo yao ndio uti wa mgongo, mifugo ndio mhimili wa maisha yao. Hii ni shughuli pekee ambayo wanajihusisha nayo. Nina uhakika kutokana na idadi ya vifo vya mifugo hii itakuwa vigumu sana kwa maisha yao.
the death of all these animals, it is going to be a very difficult life for these nomads.
Ilikuwa ni msimu wa tatu wa mvua zisizo na uhakika upande wa mashariki na kaskazini mwa Kenya, ambako wafugaji ni chanzo kikuu cha mapato kwa mujibu wa mifumo ya maonyo ya mapema ya njaa, idara ya serikali kuu ya Marekani imeeleza. Khadija Riami, VOA, Washington.